Polisi. Ripoti za Ayo TV pamoja na millardayo.com. Hapa tuna ripoti kutoka kwenye kituo jumuishi cha utoaji haki katika mahakama ya wilaya ya Arusha, ambapo leo hii imetajwa kesi ya kijana anayefahamika kwa jina la Patrick Mmasi anayetuhumiwa kwa kosa la mauaji ya mama yake mzazi anayefahamika kwa jina la Ruth Mmasi, kosa hilo ambalo linaelezwa kwamba lilitendeka Disemba 11, 2021 katika maeneo ya Njiro, Arusha. Wakili wa serikali Neema Mbwana ameiomba mahakama kupanga tarehe nyingine ya kutajwa kwa kesi hii kutokana na upelelezi kutokukamilika, ambapo hakimu aliyekuwa akisikiliza kesi hii Biton Mwakisu ameahirisha hadi Machi 28, 2022, ambapo kesi hii itakuja hapa mahakamani kwa ajili ya kutajwa kutokana na upelelezi kutokukamilika. Inaelezwa kwamba kijana huyu anatuhumiwa kumuua mama yake ambaye alikuwa ni mfanyabiashara wa madini Ruth Mmasi na kisha kuutumbukiza mwili wake kwenye chemba ya choo au shimo la choo katika nyumba ambayo waliokuwa wanaishi, ambapo awali jeshi la polisi lilitoa taarifa na kusema kwamba mtuhumiwa alionyesha ushirikiano wa kutoa taarifa kuhusiana na tukio ambalo lililofanyika. Ayo TV pamoja na millardayo.com tutaendelea kufuatilia na kukupa update zaidi kuhusiana na kesi hii na kile ambacho kitakachokuwa kinaendelea mahakamani. Ni follow pale Instagram natumia godtza_AyoTV kwa ajili ya kunisogezea update pamoja na taarifa nyinginezo mbalimbali. Lakini pia usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu kwa jina la Millard Ayo ili kuwa kwanza kupata habari zetu pindi tu tunapoziweka. Naitwa Godfrey Thomas Ng'omba.